Na mtazamaji, baada ya kutembea Kenya, tuelekee Kisumu ambapo mamia ya abiria na wenye magari walikwama kwa zaidi ya saa 10 baada ya mafuriko kusomba daraja la Kodada kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kisii. Usafiri ulitatizika huku wakazi wakilaumu kampuni inayojenga barabara hiyo kwa kutojenga barabara mbadala wakati wa ujenzi huo ukiendelea. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Charles Baraza alitahadharisha wenye magari kwa uangalifu wanapotumia barabara hiyo wakati wa mvua kutokana na mafuriko ya mara kwa mara eneo hilo. Patrick Amimo anaarifu zaidi dhiki ya abiria.
Inayounganisha magari walikesha kwa lazima. Kisa na sababu, mvua kubwa iliyokuwa imenyesha eneo hilo ilisomba daraja hili la muda karibu na soko la Kodada lililoko eneo bunge la Kasipul Kabondo.
Two ambulances which were coming from this direction had to go back with the sick that they were taking to Kisumu. God forbid, I hope the person or the people did not die.
Najua sasa hii hata tukitoka Chabera na bodaboda tuwezi kupita kwenda huko juu Kodada hadi tunaweza rudi, hiyo yote haiwezekani.
Wakazi wanalaumu mkandarasi kwa kutojenga barabara mbadala huku ujenzi wa barabara hiyo inayopitia mji wa Ahero kuelekea Isebania ukiendelea. Mvua kubwa inayozidi kunyesha magharibi mwa Kenya pia imetatiza usafiri kwenye barabara hii kutokana na matope yanayofanya barabara kuwa telezi.
Magari zote, wale matatu walikuwa wametoka pande, wengine walilala pande, wengine walirudi wakazunguka ile njia ya Kendu Bay.
So all these inconveniences that the people are facing as a result of the Chinese not listening or giving us the alternative, we are appealing to them to go and make alternative before they start building the bridges.
Ukarabati wa daraja hili utakamilika mvua itakapopungua. Hali ya usafiri ilirejea kawaida leo mchana. Patrick Amimo, KTN News.